Ni siku ingine ambaye ni siku inayompendeza Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akaona ni vyema impendeze kupitia kwetu. Na ndiposa unaona Mungu ametuweka tukiwa hai. Mungu anapenda sana wakati tunapokanyaga katika njia zake. Na kuna watu wengi hawajuangi njia za Mungu ndio gani. Ama maisha ya mwanadamu, maisha ya Mkristo ni maisha gani? Ni siku ambaye nataka tujifundishe maisha ya kiroho na maisha ya kidunia. Tunaanza na ya maisha ya kidunia, ile ambaye watu wanaishi. Tuweze kujiangalia na kujipima sisi wenyewe, tuone tunaishi maisha gani. Wakati hao mambo yanakufuata, unaangalia uko katika ulimwengu gani? Ni ulimwengu wa kiroho ama ni ulimwengu wa kidunia? Paulo alikuwa anazungumza katika kanisa wa Galatia 5 kuanzia mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: basi matendo ya kidunia yanajulikana. Matendo ya kidunia yanajulikana. Ukiambia mtu matendo ambayo uko nayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, anakuuliza ni matendo gani hayo? Siku ya leo nataka tujifundishe matendo ya kidunia na matendo ya kiroho siku ya leo. Basi matendo ya kidunia yanajulikana: uzinzi, usherati, ubisati, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ukombi, wivu, hasira, uchoyo, mabishano, mafarakano, usuda, ulevi, ulafi na mambo mengine kama hayo. Na waambieni tena kama nilivyokwisha sema, watu wanaotenda mambo hayo hawataupata ufalme wa Mungu uwe wao. Paulo hapa hakukuwa anapembeleza. Alitueleza ule ukweli ukae ndani ya mioyo yetu. Na ndiposa akasema ule ambaye ako na haya matunda ndani yake ama haya matendo ndani yake, uzinzi, hataona ufalme wa Mungu. Mtu ambaye ni msherati, hata uwe uko na imani ya kubadilisha milima, ama uwe na imani ambayo unaomba watu wote wanaanguka chini, huwe unaomba mpaka unahamisha milima, kaa ukijua wewe ni msherati, hautauona ufalme wake Mwenyezi Mungu. Ubisati ni kitu kingine ambaye kimejaa katikati ya watu wa Mungu. Ubisati mpaka unaona mtu anafanya biashara kwa mtu ambaye ni Mkristo mwenzake. Unasikia mpaka saa hii unasikia watu wamekoniwa mpaka kwa makanisa. Ni kwa sababu ubisati umejaa kila mahali ulimwenguni. Kuabudu sanamu, kuabudu miungu. Unawacha Mungu aliyekuumba, unaenda kuanza kuabudu miungu. Hiyo ni kitu Mungu ambaye amekikataa. Uchawi. Uchawi. Wewe ukiwa uko na uchawi wako na unaendanga hata mbele za Mungu na uchawi wako, kaa ukijua ufalme wa mbinguni hautauona mpaka uweke misiko ya ule ulimwengu mwingine wa kidunia ukitaka kufuka katika ulimwengu wa kiroho. Mtu ambaye ni mchoyo, mtu ambaye ni wa mabishano, mtu ambaye ni wa mafarakano, mtu kama huyo hataweza kuona ufalme wa Mungu. Ulevi. Na waambieni tena kama nilivyokwisha sema, watu wanaotenda mambo hayo hawatapata ufalme wa Mungu uwe wao. Na tulisoma siku nyingine tukasema ufalme wa mbinguni unang'ang'aniwa kwa nguvu. Huwezi ukang'ang'ania ufalme wa Mungu kwa nguvu ukiwa na hizo vitu. Hizo zote nimetaja pale, ambaye ni matendo ya kidunia, huwezi ukaona ufalme wa mbinguni. Hata kama unafanyanga hiyo mambo kwa njisa, hata kama unafanyanga wapi, hata kama unaenda kujificha wapi, Macho ya Mwenyezi Mungu iko kila mahali ikitutazama. Methali 15 mstari wa 3. Hayo mambo hebu yachunguza ndani ya moyo wako. Hebu chunguza ndani ya moyo wako, kati ya hiyo mambo ambaye Paulo alikuwa ananenea, kama yako ndani yako. Matendo ya kiroho. Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo, ndio kitu ya kwanza. Upendo ndio kila kitu. Upendo ndio funguo ya kufungua mbingu. Furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Hakuna sheria inayoweza kupinga mambo hayo. Wale walio wa Kristo wameisulubisha hali yao ya kidunia pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa msaada wa Roho na tuufuate mwongozo wake, basi tusijifune, tusichokosane wala kuoneana wivu. Sheria ya kwanza ya Mungu ya matendo yake itakupendeza uitwe mwana wa Mungu, lazima uwe na upendo. Lazima uwe mwenye furaha kila wakati. Hata ukikutana na nani uko na furaha kabisa. Lazima ukuwe na amani, kwa sababu uko katika matendo yake Mwenyezi Mungu. Huku kwa matokeo ya kuongozwa na Roho, lazima ukuwe na amani. Lazima ukuwe na uvumilivu. Mtu amekukosea, hita Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu, katikati yetu angalia ni wapi shetani ambaye aliingia, kwa sababu usijione ukiwa mwema kumuliko. Hapana, hautakuwa unafanya ile inayostahili. Tuwe watu wema kwa wenzetu, tuwe waaminifu kwa watu wetu. Hii ya kukosa kuwa waaminifu ndio kitu ambaye kinatukosea, kinatuchanganya sisi. Hata unashangaa kuwa mwaminifu ni aje? Hata jambo utakao linena, wache uwe mwaminifu kwa hilo jambo. Upole lakini kiasi. Hakuna sheria inayoweza kupinga mambo hayo, hakuna, kwa sababu hayo mambo ndio mambo inayompendeza Mwenyezi Mungu. Wale walio wa Kristo wamesulubishwa hali yao ya kidunia pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Ukiwa wewe ni mtu ambaye wewe uliamua kuokoka, unampenda Mungu, unaitwa mwanae, lazima uwe umesulubishwa na hayo mambo yote ya mawazo na tamaa zake mbaya. Saa zingine unasema kama singeokoka ningekaa kama plani, na huyo mtu unasema unataka ukae kama yeye, ujui amekanyanga njia skani. We ujui, unaangalia saa zingine unaona ni kama kuna hasara kwa sababu we mwenyewe uliingia kwake Mwenyezi Mungu. Hapana, lazima tuwe masujaa wa tumaini lake Mwenyezi Mungu, kumtumainia kukiwa kubaya, kukiwa kusuli, tunaamini ya kwamba Mungu wewe ndio ngao yangu, nguvu yangu, ngome yangu, kimbilio, tegemeo. Hata shetani akuje na mbinu kani, anakuta umesimama kama Ayubu. Halafu tukiishi kwa msaada wa Roho na tuufuate mwongozo wake. Tukiishi kwa msaada wa Roho na tuufuate mwongozo wake huyo Roho, basi tusijifune, tusichokosane wala kuoneana wivu. Mtu ambaye ako ndani ya Mungu, ukiangalia mtu kabisa unaona huyo ni mcha Mungu. Huyo Mungu mtu ananga wivu, ananga tamaa, na mawazo yake kila wakati huwa inamwasa Mwenyezi Mungu. Mawazo yake kila wakati anamuita Mwenyezi Mungu, naye Mungu anamuitikia. Anajua huyo ni mwaminifu wangu. Hata shetani akienda kuuliza ruhusa kwake Kwa hiyo Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako anakuja, anapewa, anajua huyu ni mtoto wangu na ananiamini. Lakini ukiwa tu ni mtu ambaye we ni kiluka njia, huwezi jua ni wapi ambao umesimamia. Ukisikia Yesu ako kule ndio unakimbia, ukisikia ako saidi ile nyingine kule ndio unakimbia, hautaweza kuwa na ile amani na hutaweza kuwa na ule mwongozo. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba mstari wa 25 wanasema ya kwamba tukiishi kwa msaada wa Roho na tuufuate mwongozo wake, basi tusijifune, tusichokosane wala kuoneana wivu, na tutaishi maisha ya amani, kwa sababu sisi matendo yetu ni ya Kikristo, matendo yetu ni yaongozwa na kiroho, matendo yetu ni ya kiungu ndani yetu. Ndugu zangu, dada zangu, tunafaa kumtafuta Mungu. Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Na ule mtu ambaye utasikia kinena, ambaye ujue huyu matendo yake ama matunda iliyo ndani yake ni ya kiungu, hautakuta anajifuna, anajifunia, mimi ndio nakuanga na mali, mimi sio nani, mimi si huyo. Unakuta huyo ako na matunda ya kiungu ndani yake. Utakuta yeye si mchokosi. Unapokuta watu ambaye wanachokosana, unapita tu. Mtu wa aina hiyo, hakika utaangalia uone huyu ni mcha Mungu, utaangalia uone huyu ni mtoto wa Mungu. Lakini mahali kunaanza ukombi, uko ndani. Watu wanachokosana, uko hapo ndani, na unajiita Mkristo. Mabarakano yakianza kanisani, wewe ndio shahidi, wewe ndio unaosema nilisikia wakisema. Hapana, hivyo ndio Mungu hataki. Anataka sisi wote tuwe ambaye ni watu tunaompendeza Mwenyezi Mungu, tunaitanishwa na watoto wake. Watoto wa Mwenyezi Mungu ni watulivu, ni wapole, lakini kiasi. Usikubali shetani akukanyange kila dakika. Unapaa tu kumtandika na neno akae kando. Na Mungu wa mbinguni akiangalia haya matunda, akiangalia roho zetu, akiangalia uvumilivu wetu, akiangalia upendo wetu, hakika hakuna kitu utaomba Mwenyezi Mungu akose kukupatia, kwa sababu unafuata ule mwongozo wa matendo yake Mwenyezi Mungu. Na mtu wa aina hiyo anakuwa na maisha mema, anaishi kuwa na maisha mazuri kila wakati. Hata watu wakisema si yuko nakuwa, wewe macho yako, tumaini lako, nafsi yako inamwangalia Mwenyezi Mungu, inamtazamia Mungu, naye Mungu anakuja kila dakika, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Tuache kunaswa na shetani, tuache kunaswa mpaka tunanaswa na mambo ya ulimwengu. Kumbuka Yesu alipelekwa mlimani na shetani, akamwambia kama utakubali kuniabudu, hii mali yote itakuwa yako. Akasahau ni mwana wa Mungu, akasahau hiyo mali yote ni ya Mungu mwenyewe. Shetani ananga kitu. Shetani ananga kitu. Shetani ni wisi ambao huwa anaipa, alafu anakuja kukutanganya, atakupea mali. Shetani anatoa wapi mali? Mali yake ni ile ambaye ni ya wisi, ana kitu cha wisi huwa kikaangi. Tusikubali kunaswa na ule mwovu shetani akikututanganya. Yesu akamwambia kumeandikwa, usimjaribu Mwenyezi Mungu. Anampeleka hata kwa mawe. Anamwambia kama wewe unamwamini huyu Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, naomba ubadilishe ya mawe apate kuwa mkate ukule. Lakini Yesu akamwambia hatuishi ni kwa ajili ya mkate tu, bali tunaishi ni kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu. Wewe wakati shetani anakuja kukujaribu na mambo ya kidunia, ningeendanisha na plani, saa hii ningekuwa tajiri kama yeye. Hapana. Wacha tungojee baraka yake Mwenyezi Mungu ambaye ni baraka ya kudumu, ni baraka ambaye hautalala na wasiwasi, haujui kesho utaitishwa sadaka kani. Hapana. Baraka zake Mwenyezi Mungu ni baraka zake na hasina machozi. Wacha tuendelee na kukaa katika matendo yake Mwenyezi Mungu ambaye ni matendo ya kiroho, na Mungu wetu wa mbinguni atazidi kutuangalia kwa wema na atatutenda mema kila wakati na kila saa. Tutaendelea kujifundisha kwa sababu sisi wote ni wa pamoja. Amen.